Hii miaka 2 tumekuwa na tisho, changamoto mingi, na hata ikawa tunaanza kugawanyika. Hata wale wako ndani ya serikali wakaanza kushiba serikali kutoka ndani. Mchana wanasema hii, usiku wanasema ile ingine. Saa hii nasikia hata kuna watu wanasema mlima haiko sawa sawa, ati tumetengana mlima. Nikiangalia bora bora namuuliza, wewe your neighbor ni Mtunga, mumekosana? Anaambia hapana, Watigania wako sawa. Sasa mimi naangalia naona huko John Paul Igembe, namuuliza, na nyinyi watu wa Igembe mnakaa sawa sawa na watu wa Tigania? Wanasema ndio. Mimi naangalia pia ndugu yangu hapa Rindikiri na Kirima, nawauliza nyinyi ni Waimenti, Waimenti wako na vita na Tigania? Hapana. Wako na vita na Igembe? Hapana. Rindikiri, watu yako ya Meru manake uko karibu na Laikipia, tuko na vita? Hatuna vita. Sasa hii vita ingine tumeelezewa ati sisi hatujaungana, tunataka kuunganishwa, na shida hii ni wapi tena tumetengana? Sasa jameni, badala ya ufanye kazi waliopewa na watu, ufanye ile kazi umepewa na rais kwenda kumsaidia. Wewe kazi yako ati unataka kuunganisha. Unaunganisha nini ambaye tayari imeungana? Si unaona sasa utafanya kazi kubwa sana. Nita ndingoingo na mubira. Itore tindikaga mubira ndingoingo na ndikaingĩria irima. Ĩrathiũrũrũka handũ harĩkũ? Sasa jamani, lazima tujiulize haya maswali. Ni kujenga nchi ama ni kupigana sisi wenyewe? Mimi niko na hatia moja tu na hawa viongozi tuko na hatia moja. Hatia ile tuko naye ni ile tumewaelezea tukae ndani ya serikali. Wengine wanasema tutoke, sisi tunasema tutakaa ndani. Tukisema tunakaa ndani inakuwa ni hatia. Vita, mawazo, mtu akiamuka from morning, his actions ni kulima watu. His thoughts ni kulima watu. Kila kitu ni kulimana na wale wengine. Sisi tunataka kuomba kitu moja. Hii serikali, na mtaona wataanza kurudi. Kwa sababu sasa tuko na hakika tumeshika vizuri. We are now properly grounded. Mtaanza kuona maendeleo. Mtaanza kuona mabarabara itaanza kuendelea mbele.